Thank you very much. Please, let's take our seats. Asante sana. The Cabinet Secretary for Defense, the Chief of Defense Forces, Service Commanders, Senior Officers, the Commandant, Defense Forces Recruit Training School. Distinguished guests, Service Commanders of the Kenya Defense Forces, parents, guardians, families, and friends of the graduates, graduating recruits who are standing before me. You arrived here from different families, different communities, and different counties of our republic. You live today as one force, under one flag, bound by one constitution. That is the first transformation this school performs. It is not the last one your service will demand. From this day, your choices carry weight beyond yourselves. The uniform gives you authority. It also imposes obligations. Serve with courage. Serve with discipline. Serve with restraint. I congratulate every member of the recruits cohort 01 of 2025 on completing this demanding course, and I commend your instructors, your commanders, and every officer of this school who has participated in one way or another to the success of this day. But a passing out parade is not where your worth is proven. It is proven later in the character, the judgment, and the professionalism you carry into service. To the parents and guardians gathered here, you raised these young Kenyans, you supported them, and you have now entrusted them to the Republic. That is not a small gift. The nation is great. Ladies and gentlemen, yesterday, Kenyans began a national conversation about the country we intend to build beyond Vision 2030. Not the next budget, not the next election, not even administration, but the Kenya we want to become across the decades ahead, a prosperous, reliant, and capable of guaranteeing every citizen a life of dignity. That conversation must include security. What must Kenya protect if the future we seek to build is to be possible? What must be built today to secure the nation we intend to become in 20, 30, or 50 years from now? Security and development are not competing priorities. They are the same foundation viewed from two different directions. Security enables development. Development strengthens security. The Constitution is clear on your mandate. Defend our sovereignty and territorial integrity. Support other authorities in emergencies and disasters. With the approval of the National Assembly, restore peace where instability threatens the nation. Every one of these responsibilities is exercised under the Constitution and within the law. Ladies and gentlemen, The first duty of the Kenya Defence Forces remains and will continue to be the defense of our republic. Nothing dilutes that mandate, but the same capabilities that defend a modern nation also builds one. Military engineers strengthen strategic infrastructure. Military logistics move people, equipment, and relief supplies when civilian systems are overwhelmed. Military medicine saves lives when disaster or pandemic strikes. Cyber capability protects both the defense systems that we have and the digital infrastructure in banking, healthcare, transport, and government now that government now depends on. Maritime capability secures our waters while it grows our trade, our fisheries, and our blue economy. Kenya has already proven this. When the nation needed disciplined execution and engineering delivered under pressure, it has called on the Kenya Defence Forces. Today, KDF engineers support the construction of the Raila Odinga International Stadium at Talanta Sports City and the Bomas International Convention Complex. Through Kenya Shipyard Limited, the Kenya Navy, we are rebuilding our shipping capabilities. For example, MV Uhuru 2, built locally and now moving trade across Lake Victoria, shows how a defense capability becomes an industrial capacity. And through disaster and the response to disaster, medical outreach and support to communities affected by insecurity, that service to Kenya takes many forms. Beyond our borders, our forces have carried Kenya's flag in peace support missions. Regional peace is not charity to our neighbors. It protects our citizens, our trade, and also our future. Kenya must keep building its own modern to national development, grounded in institution and shaped by what our nation actually needs. Distinguished graduates, you enter service as the battlefield itself is changing. An attack may target a server instead of a border post. A drone may fly without a pilot. Artificial intelligence may disrupt systems, distort information, and erode public trust. Climate shocks may displace communities and ignite competition over land and water. A disease outbreak may threaten more lives than an armed adversary. Our food systems, our energy grids, our airports and ports, our data now sit on the same terrain as our borders. Can a country call itself secure if its frontiers are guarded but digital systems, food supplies, and critical manufacturing infrastructure stand exposed? That is the question Kenya must answer as we look past Vision 2030. Not just what we intend to build, but what we intend to protect. So tomorrow's KDF must be as strong in knowledge as it is in courage.
As fluent in technology as it is in tactics, as prepared to anticipate danger as it is ready to answer to it. The future soldier must not only be fit, disciplined, and tactically sound, but also technologically literate, intellectually curious, and constitutionally grounded. Your training taught you to obey lawful commands. Your service must now teach you to exercise judgment under pressure, to lead human beings, and to know the difference between lawful authority and abuse. You inherit an institution built by service members and veterans whose courage laid its foundation. Honor them, not only by preserving what they built, but also by preparing for a world they could not have imagined. The government will keep investing in the welfare, the training, and the readiness of KDF. We will strengthen our capabilities in cybersecurity, intelligence, maritime security, and military medicine. And we will ensure that those who serve and the families who stand behind them receive the dignity and the recognition they have earned. To the graduating recruits, today you a force entrusted with defending both Kenya's inheritance and Kenya's possibility. Some of you will guard our borders, our airspace, and our territorial waters. Others will serve as engineers, medics, technicians, peacekeepers, and many more. Wherever you serve, remember, the purpose of national defense is not merely the absence of war. It is the presence of peace, the presence of freedom, and the presence of stability in which a nation fulfills its promise and its purpose. KDF must not simply defend the country Kenya is today. It must secure the country Kenya intends to become. You have been trained to protect our territory. Be ready also to protect our constitutional order, our national unity, and the future of generations you may never live to meet. Serve with courage. Act with discipline. Let the Constitution be your compass. Defend our sovereignty. Protect our people. Secure Kenya's future. May God bless each one of you. May God bless our republic. Thank you very much. Asanteni sana. Heri yenu. Hawa vijana mliotoa kwa serikali na kwa taifa la Kenya waweze kushughulika na mambo ya amani, mambo ya kuhakikisha taifa letu liko salama pande zote. Hawa vijana, vile nimesema, tutawashughulikia, tutawalinda pia, na tutafanya kazi na wao ili taifa letu lipige hatua ya kwenda mbele. Pongezi nyinyi nyote. Mkirudi nyumbani mpeleke salamu zetu nyumbani sehemu zote za taifa letu la Kenya, tukijua ya kwamba sisi ni taifa moja, mandugu, ambao Mungu ametuweka pamoja katika taifa letu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Rais, niombe tubaki tukiwa tumesimama kwa ajili ya kipindi cha kiapo cha utii. Wapiga picha, samahani, kwa ajili ya heko kwa Mheshimiwa Rais. Wapiga picha tuondoke tafadhali.
Parade! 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 On the move! Move! Headers! Three cheers for His Excellency the President. Help! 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 Last headers! Parade!
Mkuu wa gwaride hili akija kuomba idhini ya kuondoa askari hawa wapya uwanjani baada ya kufuzu siku ya leo.
Your Excellency, may I have your permission to march off the parade, sir?
Permission granted.
Asanteni Mheshimiwa Rais kwa heshima, tuketi tafadhali.
Ni wakati wa parade RSM kuhakikisha kwamba kabla ya kuweza kuondoka uwanjani analiweka gwaride hili kwenye msururu. Anaweza kumpisha mkuu wa gwaride hili ili akaweze kuendelea. Kwa amri hiyo, to your duties, quick march. Askari hawa ambao wamefuzu siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 13 Agosti 2026, wanaweza kuondoka uwanjani wakiwa na wingi wa furaha baada ya kuhitimisha masomo yao na mafunzo yao katika chuo hiki cha mafunzo wa kurutu wa kijeshi gatuzi hili la Uasin Gishu, Eldoret. Wazazi wazalendo pamoja na walezi, vijana hawa ambao wamefuzu siku hii ya leo ni hao ambao mmetuletea mkatukabidhi takriban miezi 7 iliyopita. Hivi sasa wameshafuzu na wanaondoka wakiwa wamejaa furaha. Ni vijana ambao wamevalia mavazi sawa, vitendo sawa, wakiwa kama watoto wa mama mmoja na baba mmoja, wakiongozwa kutoka uwanjani na mkuu wa gwaride hili Luteni Kanali Abraham Lokotum Katome. Kikundi cha kwanza kikiwa chini yake Luteni Maria Nduati, Sergeant Christine Chemeli. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kikiwa chini yake Sergeant George Onyango Otieno. Baada ya kustahimili mafunzo mazito ya kijeshi, askari hao wa kike na wa kiume wameweza kufuzu siku hii ya leo. Maonyesho ambayo wameonyesha uwanjani, Mheshimiwa Rais, ni dhihirisho tosha kwamba taifa ni salama. Kwa umakinifu na ubora wao ambao wamedhihirisha, wanazidi kuonyesha kiwango na hadhi ya chuo hiki kutokana na ule ukufunzi wa waelekezi wao ambao wako kwenye chuo hiki. Wote wanatoka nyuso zao zikiwa zimechora taswira ya furaha. Vile vikundi ambavyo vimebaki katikati ya uwanja vinazidi kuunda miundo kwenda mbele, kurudi nyuma, kwenda kando na kando, ama kulia na kushoto, ili kujiweka utayari kuja kupita mbele ya jukwaa rasmi.
Kwa umaridadi na kwa pamoja wa kijeshi wanazidi kuonyesha mtindo na miundo mbalimbali uwanjani na kuweza pita mbele ya jukwaa rasmi wakaweze kwenda kudumisha usalama wa taifa, ulinzi wa mipaka yetu, ulinzi wa anga zetu na vile vile ulinzi wa fuo zetu za bahari, wakilinda, wakifanya kazi hiyo kwa umakinifu wa hali ya juu siku 7 za juma, masaa 24. Wakitoka hapa watajiunga kwenye vikosi mbalimbali na kuhakikisha kwamba wanatekeleza ile amri ya ulinzi wa taifa. Mheshimiwa Rais, hatua hizi ambazo wanazipiga ni hatua za uimara kabisa za kuweza kuchukua nafasi mpya katika maisha yao baada ya kufuzu siku hii. Wanavotembea kwa pamoja, wanavokanyaga hatua baada ya nyingine, na vile vile walivyovalia mavazi yao, inapendeza sana kuona kwamba askari hawa ambao wamefuzu siku hii ya leo kuwa wametoka kila pembezoni mwa taifa hili kudhihirisha sura kamili ya taifa hili.
Wanaondoka wakikanyaga hatua kwenye madaha kuonyesha furaha ya kufuzu kwao. Naam, baada ya kuweza kutuonyesha gwaride lenye kufana na la kufuzu siku hii ya leo, askari hao wapya kabisa ambao wamefuzu leo wakiwa wanapiga hatua moja baada ya nyingine kuelekea katika kazi ambayo wametumwa kuanzia leo na kujiunga kwenye familia nzima ya jeshi letu tukufu la Kenya, wakiwa wameelekezwa na wakufunzi kutoka chuo hiki hiki, ule umaridadi, ule ubora unaonekana wazi kwamba wameifanya kazi ya ziada zaidi. Na mwisho kabisa mwa kikundi hiki ni Parade Adjutant Captain Zacchaeus Bet ambaye anafunga nyuma kabisa mwa kikundi hiki. Hivi sasa ni zamu ya bendi ya majeshi ya ulinzi vile vile kuondoka uwanjani. Nitampisha mwenzangu akaweze kuendelea.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba uketi tafadhali. Kwa heshima sote tuketi tafadhali.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima kuu, kabla ya kipindi cha picha ya kumbukumbu, niruhusu Mheshimiwa Rais niweze kusoma itifaki ya kufumukana mahali hapa. Basi wakuu wetu wa itifaki, tutaweza kuandaa magari haya katika usanjari huu. Gari la Mheshimiwa Rais, gari rasmi la Mheshimiwa Rais, gari la mkuu wa majeshi ya ulinzi, gari la waziri wetu wa ulinzi. Kisha Mheshimiwa Rais, tutaweza kuwa na pooled transport kwa vitengo hivi. Naibu mkuu wa majeshi ya ulinzi, katibu wizara ya ulinzi, service commanders wataweza kuabiri gari lao hapa uwanjani na wataweza kuonyeshwa na wenzetu wa protocol. Kisha nitaomba kwa heshima wanaohusika na the first family, mama wetu Sarah Ruto.